اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Habibuna Mustafa Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamkieni maamkizi ya watu wa peponi, wapenzi watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hayatu dunia fatara basita, maisha ya dunia maumbile yake ni ya muda mfupi tu. Wal akhiratu khairun wa abqa, na khaira kwako ni bora na ni yenye kubaki. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni maisha ya udanganyifu udanganyifu, maisha ya ujanja ujanja. Allah anasema maisha ya dunia ni maisha ya ujanja ujanja. Aliyepata duniani hakupata na aliyekosa duniani hakukosa, kwa sababu aliyekosa anaweza siku moja akawa chini na aliyepata anaweza siku moja na aliyekosa anaweza akawa juu na yule aliyepata anaweza akawa chini. Wakam na katika watu wangapi wangapi, katika wafalme wangapi, anatoka nyumbani kwake mfalme, anatoka ikulu mfalme, au analala mfalme, anaamka asubuhi mtuhumiwa. Wangapi hamjawaona wametokea? Yani mchana asubuhi mheshimiwa, jioni mtuhumiwa. Hiyo ndio dunia, habari zake ilivyo. Aliyopata hakupata na aliyokosa hakukosa. Wapenzi watukufu katika imani, nataka niwaambie jambo moja. Kuna baadhi ya watu anakwambia ni bora nipate tu bila kujali kwamba je, namkosea Allah au namkufuru Allah. Dunia sasa hivi imeharibika, lakini mimi nasema dunia haikuharibika, watu ndio walioharibika. Allah dunia hii ameiumba, ipo vile vile toka alipoiumba Nabii Adam. Sisi wanadamu ndio tunabadilika. Sasa kutokana na hilo, kuna watu wanataka utajiri, amtoa kafara babake, amtoa kafara mamake, amweka msukule sijui ndugu yake. Lengo na makusudio dunia yake inyoke, awatoa misukule ndugu zake, lengo yeye uendelee kubaki ule ufalme wake wa kimali, lakini ajui kesho yake kwamba anafika. Sasa wanasema bora ufe na maradhi yako, bora ufe na umasikini wako, bora ufe na hali yako ngumu, lakini uende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa salama. Utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ambayo mtu haimfai mali wala watoto wake ni siku ngumu sana. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hiyo siku hiyo ukisema kwa mdomo ni nyepesi, ila ikishafika hiyo heka heka hiyo siku, subhanallah. Yauma yafirru almar'u min akhihi, Mungu anasema siku ambayo mja, yani mar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia babake na mamake, wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia sahibu yake, rafiki yake kipenzi, mtu atamkimbia. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku hiyo kila jambo, siku hiyo kila mmoja atashughulishwa na jambo lake, yani kila mmoja atakuwa na la kwake. Sasa piga tu mfano, hiyo siku itakuwaje? Leo namna mtoto anavyompenda babake au baba namna anavyompenda mamake, namna mtoto anavyompenda mamake, mama anavyompenda mtoto wake, mke anavyompenda mumewe, mume anavyompenda mkewe. Lakini yauma idhin sha'anun likulli mri'in minhum yauma idhin sha'anun yughnihi, yani kila mmoja siku ya kiyama atashughulishwa, atakuwa na hamsini zake wanasema.
Sasa kibaya zaidi, wala taziru waziratun wizra ukhra. Halafu sasa huko habebi mzigo wa mtu kuubeba mzigo wa mwenzi wake, kila mmoja atakuwa na mzigo wake. Piga picha hiyo siku itakuwaje? Sasa ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, Allah, lengo la kuzungumza hii yote kwamba iko siku ambayo tutakwenda kuhesabiwa, tutakwenda kuulizwa. Mshanifahamu eh? Wewe vipi uliamiliana na watu? Kuna watu wanajifanya wao matabibu, wanatibia watu, kumbe wanafanya uganga. Anajifanya mtu wa Qur'ani, kumbe anatumia mashetani. Hapa utawaghuri watu, utawadanganya watu, sawa, ndiyo, lakini jua kwamba kuna yule Malikul Muluki la taakhudhuhu sinatun wala naum, mfalme wa wafalme ambaye yeye haumchukui usingizi wala halali. Huyo huwezi kumdanganya, yote atakwenda kukuhesabia siku ya Kiyama. Sasa makusudio ya kueleza hivi, kuna watu wanajitia waganga, anakwambia ni shekhe, ni ustadh, yuwatumia yuwafanya dua, lakini chini ya kapeti hakuna dua shekhe, kuna balaa zito. Mmoja katika watu alikwenda katika kutaka kutibiwa na mtu mmoja. Alipofika pale mwenyewe alijikimbiza akaenda kwa shekhe. Alipofika kule, kumbe yule bwana amevaa tu nembo ya ushehe, kumbe si shekhe. Na hili nalizungumza si katika wote wenye kufanya hivyo, baadhi wanaotaka kuwachafua mashehe, baadhi wanaotaka kuchafua Qur'ani, baadhi wanataka kuchafua hata Uislamu, ionekane kwamba Uislamu ni dini ambayo ya watu wanafanya usanii usanii. Sasa Mwenyezi Mungu atadili nao na atawashughulikia kwa namna anavyojua yeye biidhnillahil karim. Alipokwenda pale akasema, shekhe, nimekuja na shida, naomba unisaidie. Yule bwana akaanza kumwambia, lete kucha zako, yani anamkata kucha za mkono, ambaye naomba kucha za mguuni, naomba nywele zako za siri za kwapani, kidogo nywele za siri, nywele zako za kichwani, naomba nguo yako unitolee uzi uniachie, alafu baada ya hapo naomba ukaniletee kaniki, kitambaa cheusi, uniletee kitambaa chekundu, kitambaa cheupe, uniletee kipande cha sanda, uniletee chungu, uniletee pembe ya mbuzi, uniletee konokono pori. Amkusanyie vile ampelekee ndo akamtibie. Ndugu yangu mtazamaji, yani hata kutumia dalili ya hadithi wala aya, kiakili tu hivi ni tiba kweli, ni sahihi? Na ukiwauliza anakwambia hii ni sababu tu shekhe, hivi vyote hivi ni sababu tu, lakini mponyeshaji mwenyewe ni Mungu. Ndio Mungu alivyofundisha ufanye tiba ya sampulio. Ni shekhe gani katika maulama gani ambao tunawategemea, mu'tamadin fi dini, wenye kutegemewa katika dini, walikopo wakiwa wakitaka kuwasomea dua, kwa sababu mashekhe maulama wote walikuwa wakiwasomea watu dua, ndio walikuwa wakiwaagiza hivyo vitu. Ndugu yangu mtazamaji, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, msiwaghuri watu, fanyeni tiba sahihi, chukueni Qur'ani, wasomeni watu. Kama kuna sadaka ya kutoa ng'ombe sio mbaya, mtu akatoa sadaka ng'ombe, akamchinja ng'ombe wake, akagawa nyama, akawapa maskini, laruhusiwa kisheria. Mbuzi laruhusiwa kisheria. Lakini utasikia mtu anakuambia lete kuku mwekundu na kuku mweusi, na lazima awe na rangi nyekundu, na akimwagizia mbuzi basi lazima awe na rangi nyekundu au nyeusi. Kwani hapa kwenye rangi kuna nini? Kama wewe kweli unataka kutoa sadaka mnyama, usimwambie tulete mnyama yoyote. Kwa nini lazima awe na rangi? Wapenzi watukufu, na wahusieni matabibu na naihusia nafsi yangu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema nunazilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni shifaa, ila inategemea unajipamba vipi na hiyo Qur'ani. Qur'ani inataka watu waliojipamba kwenye sifa ya hiyo Qur'ani. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV nilikopo natoa nasaha fupi. Wapenzi watukufu, maisha haya yasikughuri kwa maradhi, yasikughuri maisha haya kwa kutafuta utajiri, kwa kutafuta umaarufu, kwa kutafuta kuwa mtu fulani ujulikane, lakini huku nyuma unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nakuhusia, simama na Mwenyezi Mungu, simama na kitabu cha Allah. Al-Qur'anu yakfi, Al-Qur'anu yakfi, Al-Qur'anu yakfi. Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Sina la ziada.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا.